Wanadamu tunapenda kubarikiwa, hata hao wachungaji na manabii wanaosema ya kwamba toa utabarikiwa, na wao wanapenda kubarikiwa. Naomba kwa siku ya leo uchukue kalamu yako na Biblia, nitawapatia maandiko matakatifu mtakayosoma, atakayefungua akili zenu, masikio yenu, macho yenu na mioyo yenu. Jambo la kwanza, usitafute baraka wakati wewe uko gizani, wakati wewe mwenyewe umefungwa. Wachungaji wengi hawawafundishi jinsi gani ya kufunguliwa, wanawafundisha mkitoa mtabarikiwa. Jiulize, baraka zako zimefungwa na nani? Sasa mimi mtumwa wa Mungu aliye juu mbinguni nakwambia hivi, wewe umefungwa na baraka zako zimefungwa. Tafuta jinsi ya kufunguliwa kwanza wewe. Ukishafunguliwa wewe, na baraka zako zitafunguliwa. Baraka zako haziwezi kufunguliwa wakati wewe bado uko gerezani, bado wewe ni mfungwa. Msione na washauri kila wakati, natoa audio video kila siku ya kwamba nimekosa mambo mengine ya kufanya, na kwa nguvu zangu singeweza kuyafanya. Nawezeshwa na Mungu aliyenituma, ananipatia nguvu na uwezo wa kufanya haya nayo yafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutachangia maandiko matakatifu, tutaanzia kusoma Agano la Kale. Tukisoma Methali sura ya 4 mstari wa 18 hadi mstari wa 19, panasema ya kwamba njia ya maovu au njia ya waovu ni kama giza. Sasa wewe kama ni mtenda maovu, mfanya maovu, maana yake njia yako ni giza. Utabarikiwaje sasa wakati bado njia zako ni za gizani? Halafu tuone Mungu anabariki watu wa aina gani. Tukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 115 mstari wa 13 hadi wa 18, unaona watu watakayebarikiwa ni watu wa aina gani? Wamcha Mungu, sio wa gizani. Wamcha Mungu ndio wanayobarikiwa. Siku hizi, nyakati hizi tunazoishi, wanaotenda maovu wa gizani ndio wanapenda kubarikiwa. Sasa najiuliza, watabarikiwa na nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukisoma kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa 8 hadi wa 10, anapoonyeshwa jinsi gani watu waliofungwa au waliotiliwa uzito wa macho wasione, masikio wasisikie. Mnisikize vizuri, maana yake wamefungwa, wamefungwa. Wana macho lakini macho hayaoni, wana masikio, masikio hayasikii. Mungu atuhurumie sana. Twende Agano Jipya, tukisoma Waefeso sura ya 4 mstari wa 17 hadi wa 18, panasema kwamba akili zao zimefungwa. Ina maana akili zimefungwa kwa ujinga wao. Sasa watumishi wenzangu, tunapofundisha watu tusiwafundishe kubarikiwa, tuwafundishe jinsi ya kuokolewa, ya kuokoa nafsi zao. Wakishaokoa nafsi zao, baraka zitafunguliwa. Haya ndio nilikuwa nao kwa siku ya leo.